Okay, ikiwa ndo mwanzo kabisa napata video hizi, basi usisahau kusubscribe, kushare, like, unaweza kucomment vile vile kama kuna changamoto ambayo umekutana nayo. Tupo Tabata, Dar es Salaam, tunaitwa Gawaza Brain. Unaweza kusubscribe kwa more update. Karibu sana. Na jina langu ni Mohamed Gawaza na hiyo ndio taswira yangu. Sasa leo hii tupo Mwananyamala, tunatengeneza sabuni ya chooni. Na sabuni ya kwanza, hatua ya kwanza kabisa utakuwa na vifaa vyako vile sulfonic acid, slesi, soda ash light, glycerin, kama utakuwa na chumvi na vitu vingine kama hivyo. Sasa sisi tulishatengeneza sabuni yetu ya maji, hiyo naiona tumeshaitengeneza na mimi sita kuelezea jinsi gani tumetengeneza, lakini leo hii tunataka tudili na utengenezaji wa sabuni ya chooni. Sabuni ya chooni, disinfectant, wengine tiles cleaner, ni sawa tu. Yote ni sawa, lakini cha msingi cha kufanya ni kuongeza kiwango cha asidi katika sabuni yako ya maji. So sabuni yetu ni hiyo hapo, na tukatia asidi lita 1, na nadhani sabuni ilikuwa ni kidogo nyingi, hiyo tukatia asidi kiasi ambacho tulikuwa tunahitaji ili kuiweza kuigeuza hii sabuni ije kuwa sabuni ya chooni au disinfectant. Ni very easy, ni very rahisi sana, na usisumbue kichwa wala usijiumize kichwa. Mimi nimekurahisishia hivi vitu vyote, nimekuweka katika sehemu moja ambayo unaweza kuvikuta sehemu moja vitu vyote. Subiria kidogo tu nitakufahamisha jinsi gani unaweza kupata hivyo vitu. Na ni kitu cha kawaida, asidi huwa ina tabia kuumua na fanya hypochlorite inapotiwa kwenye sabuni. Kama sabuni ilikuwa na rangi, rangi huwa inaondoka. Kama ilikuwa sabuni ndogo, sabuni unakuta inapanda juu, inaumuka. Sio kwamba sabuni inaongezeka, ila volume inapanda. Kama uliangalia mwanzo kabisa hapo ile beseni ilikuwa na sabuni ndogo, ila sasa hivi sabuni imejaa, inaonekana sabuni nyingi sana. Hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu asidi ina tabia hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sio ukashangaa mtu mwingine akaweka akaanza kukimbia, kwa amefanya makosa. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, utaendelea kukoroga mpaka utakapofikia end point kwamba utaona kabisa acid imeshaanza kupoa, povu linaanza kushuka, na hata ule ukali wa acid umeweza kuwa haupo. Na hapo unaweza kawaishia hapo. Kwa ni kitu ambacho ni rahisi sana, hata sihitaji kutumia nguvu sana kuelezea. Karibuni sana, naitwa Mohamed Gawaza. Kwa more update namba zangu za simu hizo hapo 0718567689 au kwa Airtel 0684863138 au kwa Vodacom 0743214416. Unaweza kanicheck vile vile kwa Halotel 0620320597. Zinapatikana hizi malighafi na zinazo. Kwa hiyo mtu ambaye anahitaji hizi malighafi moja kwa moja anaweza kanipigia na nikamwelekeza jinsi gani anaweza kuzipata. Kama ataweza kuwa Dar es Salaam itakuwa ni rahisi zaidi kwake. Na hiyo ni hydrochloric acid ambayo tumeitumia katika utengenezaji wetu hii wa hii sabuni. Sasa mimi sijakutajia vipimo, labda hii ni kiasi gani, hii kiasi gani, hii kiasi gani. Vipimo vyote vipo ndani ya hichi kitabu hichi hapa. Hichi kitabu kizuri of course kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi utajifunza mambo yasiyopungua 18, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za maji, za unga, za chooni, za kipande, magadi, medicated soap, sabuni za tiba, sabuni za majivu na vitu vingine, shampoo, hand wash na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana ujipatie kopi yako, gharama 7,000 tu. Thank you. Usisahau kusubscribe.